Was-salatu nur, was-sadaqatu burhan, was-sabru diya, wal-Qur'anu hujjatun laka au alayk. Kullu an-nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Na hapa leo ndio tumefika katika kikomo cha hadithi hii ambayo mwanzo wake ni huo mliosikia anaposema Mtume alayhi salatu wasalam, at-tahuru shatrul iman. Kumaliza hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema baada ya kutueleza kwamba Qur'ani hii imma hujjatun lak au hujjatun alayk, halafu anatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam ujumbe wa mwisho ambayo ni sawa sawa na khatima inayofunga message na risala hii kubwa aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii. Kwa hivyo akimalizia anasema kullu nnasi yaghdu. Baada ya hayo yote tuliyotaja katika tahur na katika tasbih na katika tahmid wasabr wasalah wasadaqa walquran, baada ya haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza maneno yake haya matukufu kwa kutuambia qaida hii nzito inayotokana na wahi. Anasema alayhi salatu wasalam, kullu nnasi yaghdu. Na hii ni qaida nabawiyya ambayo mwanzo wake inaanza na alfadh al-umum, lafz min alfadh al-umum, kullu nnasi, kila mtu. Kwa hivyo kila binadamu anaingia katika lafzi hiyo min ghairi istithna, kila mwanadamu anaingia ndani ya tamko hili la kullu nnas. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, kullu nnasi yaghdu, kila mwanadamu anapambazukiwa na asubuhi, anaamka kila mwanadamu asubuhi, anakwenda, anaingia katika mbio, anaingia katika biashara. Sawa sawa maneno haya na ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati al-Layl, inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum la shatta. Kila mwanadamu ana mbio zake ambazo tofauti tofauti. Ndio hapa anasema Mtume alayhi salatu wasalam, kullu nasi yaghdu, kila mwanadamu anaamka asubuhi anaingia katika mbio za maisha, anaingia katika hali ya kufanya biashara. Biashara hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anaieleza kwa kusema fabai'un nafsa, mwanadamu huyo anapoamka asubuhi na kuingia katika mbio za kimaisha, wanaadamu wote wanagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, fabai'un nafsa, yule ambaye anaamka asubuhi akaingia katika mbio za biashara, biashara ya kuuza nafsi. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii anatubainishia kwamba kuna biashara na kuna soko la kufanya biashara, ambalo soko hilo wana Adam wote wanaingia ndani yake. Kwa hivyo huyu mwanadamu anaingia ndani ya soko hili, anaifanyia biashara nafsi yake. Sehemu ya kwanza ya wanaadam, fabai'un nafsa, basi yuko yule ambaye yuiuza nafsi yake. Kila mwanaadam anaiuza nafsi yake ndani ya soko hilo la kununua nafsi. Kuna soko la kununua nafsi na kuuza, limetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala soko hilo katika surat At-Tauba, kisha tutaisoma aya hiyo. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, kullu nnasi yaghdu Asubuhi wanapopambazukiwa wanaadamu wanaingia katika mbio za kufanya biashara za nafsi zao. Fabai'u nafsa, kila mwanaadam anaiuza nafsi yake. Wakati wa kuuza hiyo nafsi, wanadamu wanagawanyika sehemu mbili. Famu'tiquha, sehemu ya kwanza ni yule ambaye anaiuza nafsi yake halafu aikomboe. Kwa hivyo biashara ya kuuza nafsi ni kwa lengo la kuikomboa hiyo nafsi. Famu'tiquha ay famu'tiqu nafsi, ni mwenye kuikomboa nafsi yake. Aikomboa kutokamana na nini? Aikomboa min halak, na aikomboa min adhabillahi wa min niqamihi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Au mubiquha, au sehemu ya pili, fabai'un nafsahu famubiquha, au mwanaadam awe ni mwenye kuiuza nafsi yake aitie katika maangamivu. Kwa hivyo wanaadam wako katika hizo sehemu mbili, ambao ni sisi, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fi surati al-Layl, innal insana inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa بعدين ها وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى واما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى fasanuyassiruhu lil'usra. Ndio hii, ndio haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam hapa, fabai'un nafsa famu'tiquha au mubiquha. Kabla hatujaingia katika almaana al'am ya maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunashika at-tahlil lafzi ya haya maneno, kufanya tahlil ya lafzi ya maneno haya ya Kiarabu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kullu nasi, na tumesema kullu min alfadhi al-umum imeingia katika annas, na annas vile vile min alfadhi al-umum. Kwa hivyo ndani yake hapo hakuna istithna. Kila mwanadamu yaghdu, Mtume alayhi salatu wasalam anasema yaghdu min al-ghadwa, min al-ghadwa ambayo ni awwal waqti an-nahar, wakati wa kwanza wa asubuhi inaitwa al-ghadwa au al-ghudwa. Hii ni wakati wa asubuhi. Lafzi hii imekuja ndani ya Qur'an, na kila inapokuja ndani ya Qur'an lafzi hii inakuja na kinyume chake. Imekuja katika sehemu tatu za Qur'an. Sehemu ya kwanza kinyume chake cha al-ghudu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ni asal. Kwa hivyo kinyume cha ghudu ambayo ni wakati wa alfajiri asubuhi, kinyume chake ni asal, wakati wa jioni. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyah wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin, Surat al-Anfal. Kwa hivyo hapa imekuja ghudu na kinyume chake ni asal, wakati wa jioni. Vile vile imekuja ghudu, kinyume chake ni rawah au arrauh, ambayo ni wakati wa jioni vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausifu upepo wa Suleiman alayhi salam fi surati Sad, akasema ghuduha shahrun wa rawahuha shahr, ghuduha shahr wa rawahuha shahr. Upepo huo kasi yake na mbio yake wakati wa asubuhi ni sawa sawa na mwezi mzima, na wakati wa jioni vile vile sawa sawa na mwezi mzima. Vile vile imekuja ghudu katika Qur'an, kinyume chake ni ashi. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati al-Kahf, wadhkur rabbak wadhkur wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Kwa hiyo imekuja hapa wasbir nafsak Ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadah, ambayo ni wakati wa asubuhi, wal ashiyi, na wakati wa jioni. Yuriduna wajha, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hii ndio matamshi, hivi ndivyo ilivyotumika tamko hili ndani ya Qur'ani tukufu. Ghudu bimaana sabah au awwal waqti an-nahar, na yuqabiluhu imma al-ashi wa imma al-asal wa imma ar-rawah. Al-ma'na al-'am ya maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba wana Adam asubuhi wanapopambazukiwa wanaingia katika safqa ya biashara na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu hizi nafsi Mwenyezi Mungu anazifanyia biashara, kama anavyosema katika surat At-Tauba, inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'an wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih. Kwa hivyo kuweni na bishara juu ya hii bai'a, juu ya hii safqa ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawafanyia safqa hiyo wana Adam. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya akaita hii safqa ni tijara, tamko la wazi wazi kwamba wana Adam wako katika hali ya kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tijara ambayo tunjikum min adhabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hivyo tijara ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na safqa ni ndiyo ambayo inafanyika katika suq shira'ul anfus wa bai'uha, katika soko la kununua nafsi za wana Adam na kuziuza. Sasa hawa wana Adam wanaoziuza nafsi zao, Mtume alayhi salatu wasalam akasema famu'tiquha, yuko Muislamu ambaye anapoamka asubuhi kuifanyia biashara nafsi yake, yu'tiqu nafsahu min alhalak wa yu'tiqu nafsahu min iqabi llahi wa adhabihi, anaikomboa nafsi yake kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kina nani hao? Awsaf za watu sampuli hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an. Mtume alayhi salatu wassalam vile vile amezitaja awsaf zao ndani ya Qur'an. Vile vile kuna vituo mbalimbali ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam ameviweka ili Muislamu apate kujiuliza hili swali na yeye mwenyewe ajitafutie majibu. Mimi hii nafsi yangu, je, naamka asubuhi kuiuza ila alhalak am ila alitaq? Je, naipeleka katika kuikomboa hii nafsi au naipeleka katika maangamivu? Kwa sababu nafsi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwachia mwanadamu yeye mwenyewe uhuru wa kuiamulia hii nafsi itaingia sehemu gani. Ndio maana ukisoma katika sura Ash-Shams utaona mambo ya ajabu, sirrun adhim min asrari al-balagha wa asrari i'jaz al-Qur'an al-Karim, siri kubwa ya i'jaz ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaificha ndani ya sura Ash-Shams. Ingawa sisi tuisoma lakini hatuzingatii siri inayofungamana na nafsi ya mwanadamu. Tusome pamoja sura Ash-Shams. Anasema Mola Azza wa Jalla, wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha Wal ardi wama tahaha wa nafsi. Angalia mambo ya ajabu ndani ya Qur'ani tukufu. Pengine tumesoma sura hii miaka mingi, lakini hatujawahi kujiuliza siri hii. Suala zito Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla analiwacha ndani ya sura Shams. Tangu mwanzo wa sura maneno yote yamekuja katika hali ya taarifu. Maneno yote, viapo vyote ni muarrafa. Washamsi alif na lam, walqamari alif na lam, wan nahari alif na lam, wal-layli alif na lam, was-samaa alif na lam, wal-ard alif na lam. Anaingia katika nafsi, anasemaje? Wa nafsi. Iko alif na lam? Hakuna. Ushawahi kujiuliza kwa nini hakuna alif na lam katika nafsi? Fabai'u nafsa famu'tiquha au mubiquha. Ma aljawab ya ikhwan? Limadha aqsama Allahu azza wa jalla binafsin bisighati nakira wa aqsama bijami'i al-aqsam ma qabla an-nafs mu'arrafa bil alif wal lam? Sirri i'jaz al-Quran adhim ya ikhwan, zito. Mwenyezi Mungu anawapa homework. Ayuha almuslimun, ayuha alqari'una lilquran, ayuha alqari'una li surati ash-shams, ma aljawab? Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsi. Ma fi alif wal lam, غير معرف.
والنفس وما سواها.
نعم،
والشمس معروف كان كلام والشمس وضحاها والكواكب والقمر والجبال والأرض والسماء والنفس nafsi mtu yoyote
nafsi zote.
kila binadamu kuna nafsi. Kwa hivyo kwa binadamu wote kwa nakira sio kwa maarifa, yaani nafsi ya mtu yoyote, hata ya mnyama yaingia,
Haya, sema ndugu yetu, kwa sababu ni nafsi ya mtu yoyote inaingia hapo ndani, ndio maana haikuja kwa sigha taarif, imekuja nakira. Lakini kuna sir adhim ya ikhwan, sir min asrar albalagha alquraniyya wa i'jaz alquran iliyoko hapa. Tunasubiri majibu. Ni wasoma sura Shams miaka mingi sana iliyopita, sidhani kama maneno haya mwayasikia leo au mwayasikia leo haya maneno, shawahi kuyasikia? Haya, limadha jaat ash-shams nakira? Naam ya ikhwan, naam ya sheikh.
Jua liko moja peke yake, mwezi uko mmoja, nafsi
Jua liko moja peke yake na qamar mwezi uko moja peke yake na usiku moja peke yake. Usiku upi moja peke yake?
inakuja mara moja kwa siku peke yake.
Haya, na usiku wa jana Hauhesabiki. Ardhi ziko ngapi? Moja. Mbingu ziko ngapi? Ha? Mbingu ziko saba na ardhi vile vile ziko saba. Khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun. Naam ya ikhwan. Nasemaje Musa, tutoe homework watu waende wakapekue pekue vitabu vya tafsiri. Ha? Homework. Naam ya Sheikh.
Fikiria mimi, yani uzito wa nafsi,
Uzito wa nafsi kivipi?
yani kwamba mwenye kusudio la kuumbwa sisi ni katika ulimwengu ni wanadamu. Kwa hiyo pale ikahitaji uzito wa nafsi.
Ndio maana ikawa haina alif na lam. Mwenyezi Mungu akaiondoa.
Fikiria.
Nafsi najua lipi nzito zaidi? Wewe wasema uzito gani? Au umuhimu? Umuhimu. Naam. Yuko mwingine? Naam ya ikhwan. Naam Abdul Malik.
Moto kwa mwanzo vilivyotajwa vitu ambavyo havigeuki,
Naam. Vitu ambavyo havigeuki.
ni siku ni siku, kama ni mchana ni mchana, haiwezi kuwa mchana nusu ama usiku ikaja nusu, lakini nafsi iko hali mbili, inaweza geuka
Tayeb. Tayeb. Hali ipi na hali ipi?
mubiquha
Famu'tiquha au mubiquha.
au inaweza kuwa hali mbili, inaweza kujiokoa ama ikawa mbaya, ikawa ikajiangamiza.
Lakini hivi vingine zote havigeuki.
Si zingine zote hazigeuki.
Si sasa wala si baadaye.
Anaweza kuwa min alamati saa siku ya Kiyama.
Haya. Sawa sawa, hiyo min alamati alqiyama. Sababu Mwenyezi Mungu anasema yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati. Haya, nafikiri mmesikia majibu yake. Al-akh Abdul Malik anasema kwa sababu haya mengine yaliyotajwa yote viapo vya nyuma hivi, ash-shams wan-nahar wal-layl was-samaa wal-ard, zote hizi hazigeuki. Ni kitu kimoja, ni umbile moja peke yake la Mwenyezi Mungu. Kama ni layl ni layl, nahar nahar, lakini nafsi ya mwanadamu inageuka. Ndio maana ikawa haina alif na lam. Sasa nini alaka ya hii nafsi kugeuka na alaka ya kutokuweko alif na lam?
Kuwekwa alif na lam pengine inakuwa ni taarifu, itakuwa ni maarifa, yani ni kitu, yani inakuwa katika state moja,
Asante. Haya. Kwa sababu zile zilizo na alif na lam ni kwa sababu zina
state moja, katika sifa moja.
haya. Asante. Naam. Naam Sheikh.
Sababu mbele yake imeelezewa kuwa nafsi tafarraha fazakaha fatataha fazaskaha, kumaanisha nafsi yaweza kukubali au kukataa, lakini hizi nyingine zote zinasalimu amri.
Naam. Naam. Zimesalimu amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama alivyosema ndugu yetu. Asante. Haya. Tuongeze juu ya majibu haya ambayo ndugu zetu wametaja. Kwa hivyo haitakuwa homework kwa sababu majibu yashaanza kujitokeza. Wadhifa na kazi ya kuweka alif na lam katika nafsi ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu amekuachia wewe mwanadamu. Narudia, wadhifa wa kuiwekea alif na lam katika nafsi iliyoko ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu amekuachia wewe mwanadamu. Zile zingine yeye ndiye alibeba jukumu ya kuziwekea alif na lam, ash-shams wal-qamar wal-layl was-samaa wal-ard wan-nahar, ni viumbe ambavyo vinamtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla vyote.
Mwenyezi Mungu akavichukulia dhamana ya kuviwekea alif na lam. Lakini hii nafsi ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuachia wewe mwanadamu wadhifa wa kuchagua alif na lam, kwa sababu alif na lam ya nafsi hii ziko tatu, na kule kwengine ambapo ziko tatu akazitaja zote, amezitaja na alif na lam. Ya kwanza, ya ayyatuhan nafsu, alif na lam iko au hakuna? Iko. Almutmainna, hiyo ni alif na lam ya kwanza. Ya pili, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa, iko alif na lam au hakuna? Iko alif na lam. Inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, Surat Yusuf. Ya tatu, la uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bi an-nafsi allawama, iko alif na lam? Naam, iko alif na lam. Kwa idhan ayuha al-insan, ewe mwana Adam, hiya wadhifatuk ikhtiyaru ihda al-alifati wal-lamat almawjuda fi hadhihi al-ayat al-thalatha. Ni kazi yako sasa wewe mwana Adam uangalie ni alif na lam ipi utakayoiweka katika nafsi hii kati ya hizo tatu ambazo Mwenyezi Mungu amekupa ndani ya Qur'ani pamoja na alif na lam. Je, utachukua ile alif na lam ya ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, au utakwenda katika alif na lam ya ammaratun bisu, au utaingia katika alif na lam ya allawama? Wadhifatu man? Wadhifatu al-insan, sio kazi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hiyo ni kazi yako wewe mwana Adam. Nafsi hii nimekupa ausaf zake ndani ya Qur'ani ni tatu, zote zimekuja na alif na lam. Kwa hivyo alif na lam ya nafsi hii katika Suratu Shams ukiitaka utaipata katika mojawapo wa aya hizo tatu. Ukitaka shika ya Suratul Fajr, ukitaka shika ya Suratul Qiyama, au ukitaka shika ya Suratu Yusuf. Chaguo la nani? La mwanadamu. Ndio maana anasema wa nafsin min ghairi alif wa lam wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha famu'tiquha au mubiquha. Kwa hivyo mwanadamu asubuhi anaamka katika hili soko la biashara ya nafsi ambayo ni umri al-insan, ni maisha ya mwanadamu mafupi. Mwenyezi Mungu akasifu ndani ya Qur'ani mata'ul ghurur, pamoja na kwamba mwanadamu anahadaika ndani ya ulimwengu huu. Ish ma shi't wa ahbib ma shi't fa innaka mufariqu, namna utakavyoishi, namna utakavyopenda yule utakayempenda, fa innaka mufariqu, wewe ni mwenye kuondoka. Idhan mahma ishta fi hadhihi alhayah, ujue kwamba masiruk ila almamat. Wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmul. Idhan hadha alinsan anayamka asubuhi fi hadha alumr, ambaye ndiyo suq shira'u al-anfusi wa bai'iha, soko la kununua nafsi na kuziuza. Umri mfupi mwanadamu anaghurika ndani ya huu umri, umri ambao unakwenda hausimami. Mfano wa maisha ya mwanadamu anaoishi ndani yake ni sawa sawa na watu waliopanda katika kipando. Chukulia mtu aliyoko katika safari ya gari la moshi au marekebu au gari linakwenda. Wewe ikiwa umelala, ikiwa uko macho, ikiwa unafanya ibada, ikiwa unafanya maasi, lakini safari inakwenda.
Ndio umri wa mwanadamu unapokwenda namna hiyo. Sasa ukiwa katika taa umri unakwenda, ukiwa katika maasi umri vile vile unakwenda. Na ndio hiyo siraul anfus anayokusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kituo cha kwanza, kituo cha tauhid. Angalia katika wana Adam ambao wanapambazukiwa asubuhi, fabai'un nafsa fi tauhid, na yule ambaye bai'un nafsa fi shirki wal iyadh billah. Kisha angalia matokeo yake, nani katika hawa wawili mu'tiquha au mubiquha? Wengi katika Waislamu ndani ya kituo hichi cha kwanza, kituo cha tauhid, kituo cha aqidatullahi azza wa jalla, cha kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengi katika Waislamu nafsi zao zinaingia katika halatul abiq, hali za kuangamia, halatul halak, kwa sababu ya kuteleza katika kituo cha kwanza miongoni mwa vituo ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam ameviweka. Mwanadamu huyo ima atakuwa katika hali ya najah au atakuwa katika hali ya halaka. Ndio maana utaona leo katika maisha ya Waislamu kwa misiba midogo inayowafika Waislamu leo, misiba midogo ya hapa na pale, mitihani ya hapa na pale ya kimaisha, mitihani ya riziki, mitihani ya balaa, mitihani ya maradhi. Wengi katika Waislamu ndani ya sehemu hii ya kwanza ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyoitaja, famu'tiquha au mubiquha, anaingia katika hali ya halaka kwa sababu ya mtihani ambao ni mdogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humteremshia ndani ya maisha haya. Kwaona mwanadamu anatoka kwenye maradhi akiingia katika maradhi mengine, akiingia katika mtihani mwingine wa maradhi, akirudi katika mtihani mwingine. Kama si yeye ni ahli yake, kama si ahli yake ni mtoto wake, kama si mtoto wake ni mzazi wake. Pale pale anasahau kwamba hii ni qada'u Allahi wa qadaru, anasahau aya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla fil masaib, yale tuliyotaja kabla ya mawiki kadhaa juu ya mimbar hii ya Azhar, juu ya asabru ala shadaid wasabru ala almasaib wal aqdar. Muislamu husahau. Ndio maana ukaona Waislamu wengi wanaingia katika shirku billah, pamoja na swala zinazoswaliwa, pamoja na ibada zinazofanywa, lakini kathirun min almuslimin wanaingia katika shirk. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla fi surati Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wengi wao katika wana Adam hao hawamwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla isipokuwa wanaamini pamoja na shirki. Wengi katika wana Adam hawamwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla isipokuwa wanaamini pamoja na shirki. Leo iangalie hali ya shirki vile ilivyoenea katika mujtamaa wa Waislamu. Shirk ajib ambayo ilikuwa haifanywi hata wakati wa kale na kufaru Makka, kufaru Quraish. Ndio maana wanasema wanazuoni leo shirki inayofanyika leo wakati wa sasa aghlab wa ashad min shirki Quraish. Shirki inayofanyika leo katika mujtamaat wa kisasa ni mbovu zaidi na ni mbaya zaidi kuliko shirki iliyokuwa ikifanywa na Makuraish. Kwa sababu Makuraish shirki yao kubwa ilikuwa ni shirku Allahi fil ibada, ilikuwa ni shirk fi uluhiyati Allahi azza wa jalla. Shirki yetu sisi wana Adam wa leo Waislamu ambao tunadai kwamba tumesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tunadai kwamba tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini tumezama ndani ya shirki ya rububia ambayo Makuraish hawakuwa nayo. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Walikuwa na tauhid ya rububia kwamba Allah huwa al-khaliq, wallah huwa ar-raziq, wallah huwa al-fatir.
Wallahu huwal mudabbir. Haya walikuwa wanayajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawakejeli ndani ya Qur'an, anawaambia wa idha massakumudh dhurru fil barri wal bahr dhalla man tad'una illa ilayhi dhalla man tad'una illa iyyah. Hakuna mwingine mnayemwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mnapofikwa na shida, mnapofikwa na karb, mnapofikwa na mambo mazito ndani ya bahari na katika nchi kavu, dhalla man tad'una illa iyyah, hakuna mwingine mnayemwomba Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Man hum? Kufaru Makkah, kufaru Quraish. Falamma najakum ila albarri a'radtum, anapowaokoa ndipo mnapompa nyongo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumsahau na kumpuza, mnarudi katika ibada ya masanamu. Lakinnahum ya'rifun anna al-umura kullaha biyadillah. Wengi katika wanaadamu wa leo hawana imani kama hiyo, hawana yaqeen na hawana iman bi anna al-mudabbir lil-umur huwa Allah azza wa jalla, bi anna al-khaliq, bi anna ar-raziq huwa Allah azza wa jalla. Ndio maana unamkuta Muislamu wa huwa yantiqu bi shahada, anakupa maneno utastaajabu kwamba huyu ni Muislamu wa aina gani. Wa huwa ya'mal fil haram, afanya kazi ya haram. Indama tukallimuhu an hadha alharam, napomweleza juu ya hii kazi ya haram, jawabu atakayokupa kwambia riski yangu nitaipata wapi? Nani atakayenipa riski mwingine? Nitaitoa riski yangu wapi? Mimi nina mke na watoto na mambo ya kufanya katika maisha, nani atakayeniletea riski? Maneno haya anayezungumza mtu ambaye qala la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, shahadatan taqtadhi min annahu yu'minu bi anna Allah huwa ar-razzaq, shahada ambayo min lawazimih, katika lawazim ya shahada hiyo, min muqtadayat hadhihi shahada, aamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ar-razzaq. Lakini wengi katika Waislamu, wengi hana yaqeen katika nafsi bi anna Allah huwa ar-razzaq. Ndio maana unaona mtihani mdogo unaomfika, anakeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hana imani kabisa kwamba Mwenyezi Mungu huwa ar-Razzaq na mengine mengi. Ndio maana utaona katika hali za Waislamu leo fi mujtamaat za Waislamu leo hapo, pengine nyinyi mshasikia au mshaona katika shirki kubwa inayofanyika, Waislamu wanatufu kaburi, Waislamu wanazungukia kaburi, wanalitufu kaburi la mwana Adam mwenzi wao, wanalizunguka kaburi namna hii, wanalitufu sab'at ashwaq. Shirki ambayo lao ungemwambia Abu Jahal leo maneno hayo atakupiga kofi. Abu Jahal kimwambia twende tukatufu kaburi atakupiga kofi, kwambia mpumbavu wewe, hakuna tawafu inayofanywa isipokuwa Kaaba peke yake. Hawakufanya shirki ya makaburi, hawakuzunguka kaburi kabisa. Kufaru Makkah kadhabu bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakinnahum ma tafu bilqubur, hawakutufu makaburi. Leo tunao Waislamu fi hadha almujtama alladhi na'ishu fihi, Waislamu yantiquna bishahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa huwa waqif yatufu bilqabr. Huyo nafsi yake amepeleka wapi? Thumma yaz'um annahu yu'minu billah wa yaz'um annahu yuhibbu Allah wa yaz'um annahu yuhibbu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na watu wameonekana kwa macho, nyinyi labda mshawaona, kama hamjawaona mimi nishawaona, watu wanatufu kaburi sab'at ashwat, shauti saba, impungua ihram peke yake ndio hakuna. Wamebeba vitabu vyao wanasoma uradi, tawafu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka saba, haula alqabr. Hakadha halu almuslimin. Bali na zile hali nyingi mnazozijua Zetu majumbani, zinazowafika kina mama, zinazowafika watoto wetu, zinazowafika watu wetu wa majumbani. Shirki ikaenea bishaklin ajib fi buyuti almuslimin, bishaklin ajib. Ni mweza kustaajabu juu maneno haya, lakini wa in ta'jab fa'ajabun kaifa intashara shirk fi buyuti almuslimina wa fi jawfi darihim. Vipi imeenea shirk ndani ya majumba ya Waislamu? Wallahi mtastajabu. Tena imekuwa ni jambo la kawaida. Lakini almuslim fi halak, huwa wa zawjatuhu wa bintuhu wa auladuhu, wako ndani ya hali ya halak, nafsi zao zote zimeingia katika hali ya alhalak. Famu'tiquha au mubiquha haulai awbaqu anfusahum, wameziangamiza nafsi zao fi shirki billah. Lakini huko amuona msikitini yusalli ma'a nas wa yasum ma'a nas wa yahuj ma'a nas wa ya'tamir ma'a nas wa qad yuaddi sadaqat wa ma ila dhalik, lakini amali yake yote ni haba'an manthura. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Maneno haya ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hali mtume kwake yeye ni muhal kumshirikisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Lakini pamoja na hivyo aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law annahu ashraka billah la ahbata Allahu amala, Mwenyezi Mungu angeliporomosha amali zake. Man huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Seuze mwana Adam mwingine, seuze mwana Adam mwingine. Tuangalie kaifa dabba shirk fi buyut almuslimin dabib an-naml. Wallahi khasatan an-nisa, hasa wanawake wetu wa Kiislamu. Shirki imeenea kwa hali ya ajabu sana. Naweza kumpata yuwasali, waweza kumpata yuwafunga, yuwafanya ibadat, yuwafanya taat, lakini mtihani mdogo kabisa Mwenyezi Mungu amteremshia min almasaib tushrik billah. Mbio atafuta wenye kuangalia kwenye ramli na wenye vioo, labda wajua au hujui. Mara nyingi wanaume wanajua, kwa sababu pesa za kwenda kuangalia katika ramli ya kioo yeye ndio anaitoa. Nenda kaangalie basi upesi upesi, usichelewe, kaangalie kuna nini alafu urudi. Kituo cha kwanza ambacho ndani yake wengi katika Waislamu wakazichukua nafsi zao katika kuzifanyia biashara na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fa awbaquha ay awqa'uha fil halak, kaziingiza ndani ya halak pamoja na biashara ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni wakati huu ayuha almuslimun wa Waislamu kurudi katika aqida, kurudi katika minhaj ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na kurudi katika mfumo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu wawe na yaqeen khalis, wawe na yaqeen fihi safa lillahi azza wa jalla. Maadamu yaqeen bado haijasimama, maadamu aqida bado haijasimamishwa, ndio maana utaiona dini ya Waislamu leo ni muhalhal. Waislamu wengi leo utaona katika dini yao dakhalu fi dini llahi muhalhalin, nusu nusu, lam yadkhulu fi al-islam wa fi ad-din kafa, kwa sababu aqida lam takun rasikha fi qulubihim, aqida bado haijakuwa rasikh, aqida ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla bado haijakuwa rasikh fi qulubihim kama rasakhat fi qulubi salaf al-umma, kama ilivyothubutu aqida hii katika mioyo wa salaf wa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale watu waliokuja kabla yetu. Kaifa istaqarrat al-aqida fi nufusihim, angalia aqida yao, angalia tauhid waliokuwa nayo hao watu wa nyuma, halafu linganisha na hali yetu sisi Waislamu leo. Aina nahnu minhum, sisi tuko wapi Kulingana na wao. Utaona mambo ya ajabu katika mambo ya aqida na katika mambo ya tauhid. Kwa hivyo ayuha almuslimun, hili ni ombi nalolipitisha juu ya membar hii kupitia kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu bihaja masa wa ajila ila an yaudu ila safai ila alaqida safia, warudi Waislamu katika aqida iliyo safi ambayo itawaokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sio hii aqida tulionayo sisi leo na tauhid ambayo imechanganyika changanyika, ambayo haijasimama kisawasawa, inaregarega. Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakinnahum fi shak. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, thumma lam yartabu, la laysa hunaka rayb fi imanihim wala fi aqidatihim. Wengi katika Waislamu leo bado wako katika hali ya raib. Ndio maana ukaona haya ambayo unaoyaona leo fi mujtamaat alislamia, tena katika majumba mengine ambayo huwezi kudhania kwamba ndani ya nyumba hii kuna shirki, huwezi kudhani. Waislamu wengi sana huwezi kuwadhania kabisa ukiambiwa kwamba huyu ni mushrik. Wewe muone na kanzu na kofia kila siku, la yakhruj min almasjid lakinahu yushriku billah fi al-layli wan nahar, pengine yeye na watu wake nyumbani wote. Ndio maana ukaona hali hii ya Waislamu leo katika Uislamu wetu, Uislamu ambao ni muhalhal, Uislamu ambao katika hali ya dhul wal hawan, Uislamu ambao ungali katika hali ya dhaf. Lam yatahawwal hadha adh-dha'f ila quwwa, bado haijageuka dhaf hii katika quwwa, kwa sababu quwwa yahtaju ila quwwati al-azima, wal azima hiya fi al-aqida wat tauhid. ماذا يقول الله عز وجل عن العقيدة وقوة العزيمة في التوحيد؟ يقول: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. نقول يوم في سورة البقرة ماذا قال الله عز وجل في عقيدة الله عز وجل وفي توحيده؟ Akawasifu wale waja wema ambao wanapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Katika aya nyingine ikaja wasfu yao kwamba ni kwa sababu ya imanuhum billahi azza wa jalla wa bisababi aqidatihim wa bisababi safai tauhidihim billahi azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akawasimamishia dini yao. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, ya'budunani la yushrikuna bi shay'an. Shirk fi ibadati llahi azza wa jalla. Hiyo ni kituo cha kwanza, kituo hichi ambacho Mtume alayhi salatu wasalam na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatuwekea ndani ya Qur'an. Muislamu aiweke ndani ya nafsi yake, aiangalie, hal idha baya al-insanu nafsa hal yuaddiha ila an-najah am yuaddi hadhihi an-nafs ila al-halak. Vituo vingine ayuha almuslimun ni vingi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevibainisha ndani ya mafundisho yake, na vile vile ayat al-Qur'aniyya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla zimekuja kwa wingi kuiangalia nafsi hii ya Muislamu, kaifa tastaqim hadhihi an-nafs ala ta'ati Allah Azza wa Jalla fatanju, nafsi hii itasimama namna gani juu ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ipate kuingia katika hali ya itaq, hali ya najah, iokoke na iqabillah na iokoke vile vile na halak na maangamivu. Tizama katika ibada na taat za aina zingine, njoo katika sala, angalia vile ambavyo Waislamu wamegawanyika katika hivi vikundi viwili.
Ndani ya sala vile vile, kaifa almuslim yubiqu nafsahu wa kaifa almuslim yu'tiqu nafsahu fi salah. Ndani ya sala ambayo leo wengi katika Waislamu wakaichukulia ni jambo la sahali, wameichukulia ni jambo la kawaida kabisa, kama ambaye hakuna wasiwasi wowote wala hakuna tabu yoyote Muislamu atakapoacha sala. Na leo maal asaf leo hata yule anayekuja kuoa binti yako au anayekuja kumposa dadako, wengi katika Waislamu hawaangalii masala ya sala, haiangaliwi siku hizi, ambapo ilikuwa pale mwanzo yauma an kanat as-salah hiya a'zamu himmati al-muslim, siku ilipokuwa sala ndiyo himma ya kwanza ya Muislamu, fakanat hiya ula al-awlawiyat yundhar fi hayati al-muslim. Anapokuja Muislamu kuposa binti ya Muislamu mwingine, swali la kwanza kana yusal kaifa salatu, sala yake iko namna gani? Lakin tilka ummatun qad khalat, umma huo umepita. Leo ni umma wa kuuliza ana pesa kiasi gani, aina ya'mal, yasuq sayara wala ma indahu sayara, aina yaskun fi baitihi au fi baiti usratihi. Madiyat, mambo ya kilimwengu, mata'ul ghurur, maisha ya siku mbili tatu haya ya kilimwengu ndio yamewaghuri wana Adam leo. Ukamchukua binti yako ukamkabidhi mwana Adam ambaye la yasjudu lillahi sajda, hamsujudii Mwenyezi Mungu kabisa, wala wewe huna habari wala hutaki kujua masala hayo. Lakini mtoto wako au dadako au mtu wako umemkabidhi mtu ambaye la yusalli wala yasjudu lillah, nafsi yake imeangamia tangu siku ulipomkabidhi mtoto wako huyo, anaingia katika baiti halak, wa anta la tash'ur, wewe umeghurika na madhahir ad-dunya, umeghurika na magari, umeghurika na majumba, umeghurika na zile pesa, manoti makubwa makubwa alionayo, akakughuri akili yako na moyo wako, ukadhani kwamba mtoto wako ataishi katika starehe. Starehe ya aina gani ambayo ndani yake hakuna taa lillahi azza wa jalla? Starehe ya kutoka wapi iwapo mwanamume la yasjudu lillah, hamsujudii Mwenyezi Mungu azza wa jalla? A'zamu jurm min Iblis, dhambi lake kubwa hata kuliko la Iblis. Iblis hakukataa kumsujudia Mwenyezi Mungu azza wa jalla, alimuasi Mwenyezi Mungu kwa kukataa kumsujudia Adam. Ayuha al-insan, wewe umekataa kumsujudia Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Man a'zamu jurman 'inda Allah? Na huyo Muislamu wa sampuli hiyo, la khilafa 'inda al-ulama biannahu kafir, hakuna khilaf fi qawli ar-rajih min aqwali al-ulama al-muhaqqiqin biannahu kafir binusus al-kitab wa sunnah, binusus al-kitab wa sunnah. Hata kajiita Ali, kajiita Abdullah, kajiita Muhammad, lakinahu kafir. Limadha? Lianna al-ahd alladhi bainana wa bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafar. Iko nas zaidi ya hiyo? Hakuna nas zaidi ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Kam min banati almuslimin alyawm, kam min zawjati almuslimin alyawm yaishuna ma'a alkuffar, taakulu ma'ah wa tanam ma'ah wa tashrab ma'ah wa tatbakh lah wa tuhayyi nafsaha lah wa tumakkin nafsaha lah, wa huwa kafir, ambaye katika hukumu ya Kiislam law mat la yughsal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfan fi maqabir almuslimin. Moja katika tabu ni kwamba sisi Waislamu tunaogopana.
Na Waislamu wanaogopa kusema ukweli. Mara nyingi tunastahiana ati hii ni haya katika dini. Mambo haya hayana haya ndani yake, mambo ambayo ni wadhiha wuduha shamsi fi rabi'ati an-nahar, mambo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametuachia nayo fi ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Hakuna kuona haya katika mambo haya, wala hakuna kuogopana katika mambo haya. Mambo ya wazi, si yangu wala si yako, hayaendi na hawa ya nafsi yangu wala hayaendi na hawa ya nafsi yako, yanakwenda kulingana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Huna khiyar. Kam min almuslimin yaishuna fiha hali alhalak qad awbaqu anfusahum bisababi tarki ruknin adhim min arkani ad-din. Katika maadili ya Kiislamu, mwanamke aliyeolewa na mwanamume sampuli hiyo hata huwa hana haja ya kuomba nikah, ya kuomba talaka. Ndoa yake inaingia katika fasakh moja kwa moja, inakatika. Katika maadili ya Kiislamu, sheria ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wala haya sio maneno yangu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala tumsiku bi'isami alkawafir la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Si halal mwanamke wa Kiislamu kuolewa na kafiri. Na wale ambao wanaoswali vile vile wengi wao wal billah, vile vile sala zao ziko katika hali ya matata katika mizani za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mizani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatoa hii tahadhar fi al-Qur'an al-Karim fi surah al-Ma'un, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Ayuha almuslimun, vituo hivi ni vingi, vituo ambavyo tunafaa sisi kuvipitia katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuangalia nafsi ya mwanadamu. Kila mmoja aiulize nafsi yake, mimi napoamka asubuhi, indama aghdu fi sabah, hal a'tiqu nafsi am ubiquha? Je, nafsi yangu inaingia katika itaq, inaingia katika najah, je, au inakwenda katika hali ya al-ibaq au katika hali ya halak na kuiangamiza nafsi hiyo? Vituo ni vingi katika taat, vituo ni vingi katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya Qur'ani hii, ambayo ndani yake watu wanagawanyika sehemu mbili, yule ambaye au wanagawanyika sehemu tatu. Thumma awrathna alkitab alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Kija katika mambo ya subra, wako watu ambao walivuka, walifika nyanja za juu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sabiqun bil khairat, walifika mbali katika khairat, katika mambo ya subra, kusubiri juu ya aqdar. Sisi leo tunapofika na masaib, watu wetu, wanawake wetu, mama zetu wanakimbia haraka haraka katika mambo ya shirk, katika mambo ya alkahana na mambo ya an-nadhar fima la yuhilluhu Allah azza wa jalla. Watu wa nyuma walikuwa kanu fi halati aljalad wa fi halati alquwa min as-sabr wal azima. Tizame Thabit ibn Abdullah ibn Urwa ibn Zubair, mjukuu wa Urwa ibn Zubair rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa min atba'i tabi'in, kana madrab al-mathal fi as-sabr ala al-aqdar. Alikuwa mmoja katika watu waliopiga mifano mizito Fi sabri ala al-aqdar. Wakati mwingine akajiliwa na maradhi katika mwili wake, maradhi ukaanza katika mguu, kuingia maradhi katika mguu kama vile maradhi ya leo yalivyoenea. Daktari anasema huyu anakatwa kidole. Maradhi haya yalikuwa hata zamani. Wakaja atiba kamwangalia, mwambia maradhi yako haya yameanza hapa chini, yanakwenda yanatambaa, yanatambaa katika mwili, fala budda an naqta al-usbu', tukate kidole. Wakakata vidole vya chini vya mguu, akakaa kidogo, bado anaona maumivu. Pia wakimwangalia wanasema maradhi tayari yamepanda juu, fala budda an naqta ar-rijl, wakamkata mguu katika sehemu ya goti. Kaa kidogo, imeongezeka maradhi yamepanda juu, la budda an naqta ar-rijl min al-asl, kamkata mguu kuanzia juu. Wakashika na mguu wa pili. Tena ni wakati huo ambao leo mtu akiambiwa anakatwa mguu pelekwa hospitali, anatiwa katika hali inayoitwa anesthesia, hali ya ganzi, hasikii msumeno au kisu kinachomkata mguu wake au vidole. Kaifa kanu fi qadimi zaman, walikuwa wakikatwa miguu namna gani wakati wa zamani? Mpaka wale madaktari wakamwambia itabidi unwe tembo, uwe katika hali ya ulevi, usisikie yale maumivu na akili yako iwe hakuna. Akamwambia hasha lillah, kabisa siwezi kuiondoa neema ya akili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionipa. Sasa tufanye vipi? Mguu huu lazima tuukate. Qala qta'uha wa ana fi salah, ukateni mguu wangu nikiwa katika swala. Wakati ambapo watu walikuwa wakisali hawako katika ulimwengu, ndio wakati huo. Kanu fi salah wa hum kharij hadhihi alhaya. Ndipo mtakaponipata vizuri hapo, kikata mguu hata siusikii. Fadakhala fi salah fakana fi rak'ati thaniya, kachukua mguu wake wakamkata. Wakati unamkata mguu, yule mnyama wake yuko pale, farasi, akaruka kwa yale maumivu aliyoyaona, apiga ukelele, maumivu magumu sana. Yule mnyama katika hali ya mshtuko akamkanyaga mtoto wake, mtoto wa Thabit ibn Abdullah, kanyaga mtoto wake pale pale akamua. Akiinuka akapawa ta'zia mara ngapi? Mara mbili. Akapawa ta'zia ya mguu, anapawa na ta'zia ya mtoto wake. Anasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, fa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, fama ashraka billah wama jaza wama safar wama dakhala fi halati al-ghadab ma'a Allah azza wa jalla. Hakuingia katika hali ya sukht wala hali ya kuchukia wala hali ya kuwa na jaza na kukata tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Lakin kana yaqul, tangu alipopewa habari hizo anasema alhamdulillah awwalan wa akhiran, alhamdulillah awwalan wa akhiran. Madrab almathal fi sabr ala alaqdar wa ala almasaib. Katika taat kana salaf al-umma vile vile mstari wa mbele. Hilal Adhuali rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa wakati wote akisikika na watoto wake katika dua akisema Allahumma inni as'aluka maitatan hasana, ewe Mola mimi nakuomba uniteremshie mauti ambayo ni mazuri. Allahumma inni as'aluka maitatan hasana. Watoto wake yasaluna ya abata, unakusudia nini ukisema maitatan hasana? Anawaambia nakusudia an amuta wa ana sajidun lillah, mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nife na huku nimemsujudia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hiyo ndio ilikuwa dua yake. Daima yad'u bihadhi dua, Allahumma inni as'aluk maitatan hasana fi maradhi alladhi mata fihi, katika yale maradhi ambayo yalikufa, katika maradhi hayo adhana almuadhdhin, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Anawaambia watoto wake ihmiluni ila almasjid, wa huwa fi shiddati almarad, ana maradhi mazito ambayo aq'adahu fi baitihi. Wanamwambia ya abatah, ewe baba, Qad anzala Allahu udhrak min fawqi sab'i samawat an tusalli fil bayt. Mwenyezi Mungu amekuteremshia udhur kwamba wewe unaweza kusali nyumbani ukiwa nyumbani hapa kwa sababu ya maradhi. La tajib alayka aljamaa fi halati almarad, wa hadha sahih. Ana wajibu baba yao anasema la asma'u an-nida yunadi fi almasjid thumma la ujib, siwezi kusikia nida ananiita msikitini, ananiambia munadi, ananiambia hayya ala salah, thumma la ati, halafu nisende nikamuitikia. La astati, siwezi kabisa. Idhan ihmiluni ila almasjid, lazima munibebe munipeleke msikitini. Fahamaluhu hadha an yamini wa hadha an yasari, akabebwa namna hiyo mzoga mzoga mpaka msikitini. Fawada'u awqafuhu ala saf alawwal, pale anaposimama kawaida yake. Qama fi saf alawwal falamma dhahaba ila sujud sajada wa lam yaqum, kuingia katika sujud sajada lillah, fakanat hiya akhiru sajda sajadaha lillahi azza wa jalla. Ndio watoto wake hapo wakaamini ukweli wa dua yake aliyokuwa akiomba khalisan lillah azza wa jalla, Allahumma amitni maitatan hasana. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yakhtim alaina bisalihat. Naam, ayuha alikhwa, kumalizia maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu an-nasi yaghdu, wana Adam wote asubuhi wanapambazukiwa na asubuhi wanakwenda katika mbio za kufanya biashara na nafsi zao. Fabai'u nafsa, kila mmoja anaiuza nafsi yake. Famu'tiquha, basi yule ambaye anayewacha huru nafsi yake na adhab na iqab na halak na maangamivu, au mubiquha, au yule mwingine ambaye anaiuza nafsi yake na kuitia katika maangamivu. Tumetaja vituo viwili, kituo cha kwanza cha at-tauhid wal aqida na kituo cha pili cha at-ta'at. Wa min at-ta'at tumeshika sala peke yake, wa hiya min a'zam arkan al-islam, nguzo ambayo wengi katika Waislamu leo wametupa misdaqan liqauli llahi azza wa jalla, kama alivyosema Mola subhanahu wa ta'ala fi surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada yao, baada ya huo umma as-saliha at-tayyiba min dhurriyyati Adam wa Nuh wa dhurriyyati Ibrahim, baada ya hao fakhalafa min ba'dihim khalf, wakaja umma baada ya umma huo uliopita wa watu wema, adaa'u salah, umma ambao uliopoteza swala. Leo ukipita hapa mtaani kwetu katika mabaraza baraza haya, unapita namna hii, unakuta watoto wa Kiislamu wamekaa, la yusallun la adh-dhuhr wala al-asr wala al-maghrib wala al-isha. وينادي المناد من عدة مساجد حي على صلاة حي على الفلاح، فكأنهم لم يسمعوا شيئا. Mtoto wa Kiislamu, shabab hadhihi al-umma, a'maruhum tatarawah ma bain 15 ila 20 ila al-25. Vijana wadogo, khalf adaa'u salah, sala wamewachana nayo kabisa. Wattaba'u shahawat, na moja katika sababu iliyowapelekea wao kuiacha sala kwa njia hiyo, annahum ittaba'u shahawat, kwa sababu ya shahwa walizoingia ndani yake. Leo shahwa zilivyoenea ndani ya mujtamaat za Kiislamu, shahwatu nisa wa shahwatu almukhaddarat wa shahwat al-isyan wa ghairi dhalika min al-umur al-mudammira li hadhihi al-umma, ikawa ni sababu ya idha'at as-salawat min hadhihi al-umma. Kituo cha tatu kumalizia nacho vile vile tunafunga darasa hii au kumaliza hadithi hii ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni kituo cha mwisho cha silatul rahim. Vile vile kituo ambacho Muislamu ndani yake nafsi yake imma yubiq nafsa au yu'tiq nafsa. Waislamu wanagawanyika vile vile sehemu mbili. Yuko yule Muislamu ambaye anaiokoa nafsi yake min fi silati rahim, kupitia katika silatu rahim, kuunganisha kizazi, nafsi yake Muislamu anaiokoa, anatekeleza ma amarahu Allahu azza wa jalla wa amarahu nabiyuhu min silati rahim.
Yule mwingine ambaye aubaka nafsa ni yule ambaye la yubali birahimihi wala yubali biaqribai wala yubali binnas alladhina yasilunahu rahiman wa yasilunahu daman, hawajali watu kama hao. Akaingia katika kile kifungu ambacho sema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla fi surati Muhammad, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Matokeo ya Muislamu kukata kizazi chake pamoja na ufisadi anaofanya, matokeo yake Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani. Wengi katika Waislamu katika upande wa silatul rahim vile vile wanazitia nafsi zao katika hatari, katika hatari ya maangamivu. Anaiangamiza nafsi yake min haythu annahu la yasilu rahimah wala yasilu ma amara Allah bihi an yusal, haunganishi kile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha iunganishwe, ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha iogopewe. Akafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iqtiran fi surati an-Nisa, faqal ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ittaqullaha wal arham, ittaqullaha wal arham, ambayo Waislamu wengi leo wakaitupa, na wengi wanatumia kaida ya kilimwengu ambayo haina misingi ya kidini, kaida inayosema kama yeye haniulizi na mimi vile vile simjali wala simuulizi. Na sababu za Waislamu kukata kizazi na kukata silatul rahim ni nyingi. Ukizitafuta tafuta katika maisha ya Waislamu utakuta ni sababu nyingi, lakini nyingi zinarudi katika mambo matatu. Jambo la kwanza ni almal au ad-dunya. Waislamu wengi wakakatana kizazi, wakakatana uhusiano, ili hali ni watu ambao ni aqriba, watu ambao ni bainahum silatu rahimin qawiyya, baina yao kwa sababu ya dunia. Kama yakulu Rabi'a, Rabi'a anasema alipoingia katika mushajara bainahu wa baina sahabiyin akhar, qala fadakhalat ad-dunya, ikaingia dunia kati yetu. Kama kawaida ya wanaadam, dunia inaingia katikati ya wanaadam wawili, na inakuwa ni mbaya zaidi wakati hao wanaadam wawili ni watu ambao wanahusiana. Walidhalik tajid akh la yukallimu akha, ab la yukallimu ibna, ibn la yukallimu aba, wa hakadha fi hadhihi alhaya, mpaka wengine wanakufa wanazikwa, wa hadha lam yukallim hadha liiddati sanawat, kwa miaka mingi hawazungumzi. Ukiuliza uliza masabab ayuha alikhwa, yuqal asbab hiya dunya, dunia iliingia katikati. Waligombana kwa sababu ya mirathi, waligombana kwa sababu ya kipande cha ardhi, waligombana kwa sababu ya mali ya ushirika, waligombana kwa sababu ya biashara, wa hakadha. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, kwa sababu bila ya kufanya hivyo falmuslim yubiqu nafsahu wala yu'tiquha. Utaingia katika fungu la pili la hawa watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewagawanya fi hadha alhadith alsharif, faqal kullu an-nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Kwa hivyo kumalizia, ayuha alikhwa, tukae tukijua kwamba sisi Waislamu kila tunapopambazukiwa asubuhi, nafsi yako ayuha almuslim, imma annaka tadhhabu biha ila an-najah au annaka tadhhabu biha ila al-halak. Nafsi yako hii unaipeleka wewe mwenyewe katika kuiokoa nafsi hii na iqab na halak na adhab ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Au wewe mwenyewe unaipeleka nafsi hii katika maangamivu. Uchaguo au khiyar yafaluhu yakhtaruhu almuslim, muislamu mwenyewe ndiye anayechagua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu an-najdain. Huyo mwanadamu yeye mwenyewe ndiye anayechagua katika hizo njia mbili, imma ila an-najah wa imma ila al-halak. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala lana wa lakum at-tawfiq wa sadad, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.